Namuona mahali.
Hapana, ameenda lunch. Ndio maana tuliwaita time ya lunch. Mazee mmekuja. Tumeumia sana sisi kama watu wa mkono.
Sana sana.
Tumeumia. Tumeumia sana. Tumeumia. Tulikuja kutafuta kazi hapa Made na Disho.
Yes.
Disho ako hospitali amevujika vujika.
Vibaya, vibaya.
Alafu foreman anamuuliza kwa nini unaangukia material.
Na sio vizuri kwa sababu Lishu hata kuwa na problem. Yeye aliangukia mawe ikapasuka. Alikuwa kuna fundi mwingine alikuwa juu. Sasa huyo juu akaanza kunini, akaanza mawe ikateleza ikamwangukia. Sasa kumwangukia, foreman anaanza kumwambia tuwapeleke pillow fights wa Kileleshwa. Ati huko hakunaga pillow fights. Sasa mimi nashindwa hata kama ni wewe unaweza cheza pillow fights na nini na mawe. Unaona hiyo ni makosa sana. Yes.
Sisi kitu kingine inatusumbua kabisa.
Yes. Yes.
Foreman, they are not people. Hao ni machaitani.
Yes. Yes.
Ni machaitani.
Wanyama.
They are not people.
Wanyama.
Yaani unakuja unaanguka na simiti mbele yake anakukata 400. Sasa unalipagwa 450.
At least na tumemstua.
Umemshtua.
Sasa unaona hiyo si vizuri.
Si vizuri.
Hata saa hizi tumemwambia si tunaenda Raja akatuuliza ati kwani hatukukula jana.
Hatu kula jana.
Tunaona hiyo ni vibaya.
Alafu kitu
Na unajua mtu kama huyo akikuongelesha hivyo haileti shangwe.
Angalia mjengo, sisi tumebaki watu wawili pekee.
Yes.
Tumebaki only two people.
Hao wengine wamefutwa.
Wamefutwa wote. Kuna mwingine alikuja na jasi ya Arsenal, anaambiwa unakuja kuiba vikombe hapa.
Yes. Yes.
Nani huyo, who does that?
Ucio etagwo Kibe.
Kive ndiye alifanya hivyo.
Kibe.
Imagine we are not working in peace. Tunaambia sasa serikali kabla tuende kupiga kura, tafadhali waangalie masilahi ya kada si moko, kada si ajara.
Yes. Yes. Sisi sasa.
Watu wa mikono tunaumia sana, kwa sababu kama mimi nilikuwa nataka kujinyoka, nilikuwa nataka kujinyoka, nikitaka kuruka kutoka pale mpaka chini, akaniambia wewe, kabla ukufe usiangukie matirio zangu.
Yes. Yes.
Ruka.
Hata huyu hata amepona. Unajua hata hii mjengo imeresume juzi kwa sababu huyu alikuwa amefracture hii magoti mnaona hapa. Hii magoti, pole pole pole. Hii magoti mnaona hapa. Pole usinigonge na. Hii magoti mnaona hapa.
Mbona unanigonga bana?
Pole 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 sana.
Au bana.
Sasa huyu alijigonga magoti na nyundo. Alikuwa anaenda kugonga hivi kinini kinyundo kikapita na magoti yake. Alafu amana anamwambia ati atamlipa nyundo ingine juu ameharibu. Unaona sasa hiyo hata haoni magoti ya huyu, anaona nyundo yake na anaona mawe yake. Unaona? Sasa hiyo ndio inatuletea problem sana.
Sisi ma foreman ni machaitani, ndio nakwambia ni machaitani.
Yes.
Kwa sababu hatuwezi kuwa tunakuja kutafuta kazi hapa, lakini wao wanatutreat
Sana sana. Yes. Yes.
vibaya. Hauwezi sasa, huwezi bana.
Vibaya sana.
Hauwezi. Sasa si hata hapa ndio tumeongea, wengine wameenda lunch, tukasema wacha tuite watu wa TV tuwaambie hii maneno.
Tuambie story Kano. Kano,
Karano kitu alifanya ndio afutwe, na saa hii unaona bado anani alianguka na gazi.
yes. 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 Yes.
Kuanguka na gazi akiwa juu akipaka rangi. Foreman akamuuliza kwa nini ameamua kushuka bila kusema.
Na si vizuri. Wachana na huyo, kuna mwingine anaitwa Ndegwa. Sasa Ndegwa ile kitu alifanya, alikuwa na nosebleed. Kuna nosebleed na ni mawe ilikuwa imemgonga hapa kwa nini hapa kwa mapua. Aka mwana anamuuliza ati kwa nini anataka kupaka red oxide kwa nyumba kama bado haijamalizika.
Ndiye bado alisweat akatoa jasho. Jamaa anabeba mifuko sita.
Yes.
Alafu foreman akitoa jasho anamuuliza kwa nini anaoga macho na kazi haijaisha. Hapa hii mjengo ikianza Monday, leo tuko Saturday. Ilikuwa na watu 17, tumebaki watu wawili.
Yes. Na hata sisi tuone tukinini tukisurvive kwa sababu sasa kama tabia ni hizo, unajua hata sisi wenyewe nini na sio vizuri.
15 wamefutwa. Sio vizuri.
Sisi tunasema hata president huyu ataingia this year, angalie sana mambo ya watu wa mkono kwa sababu yes, na tutaform sacco, tutaform sacco kwa sababu sasa hata sisi tunataka kusaidiwa.
Watu wa mkono wa Association. Sako. Sasa kwa watu tulikuwa watu 17 Monday na leo tuko Friday.
Yes. Yes. Yes.
Wote walifutwa kazi. Sisi ndio tumebaki sisi wawili.
Ni kweli.
Watu watano walivunjika spinal cord na simiti nane nane. Foreman akawaambia mnaangusha simiti.
Yes.
Yaani mtu anavunjika mgongo kwa stairs, lakini foreman anamwambia uko na bahati.
Yes.
Hiyo simiti haijatoboka, au kwa hospitali.
Wao hospitali.
Watu watatu wakajigonga na nyundo kidole, wakaanza kunosbleed.
Yes.
Hawa kwa nyumbani.
Yes.
Hao wengine watu saba wote walianguka kutoka fifth floor hadi chini.
Yeah. Hadi chini.
Foreman anawauliza kwa nini mumeamua kutumia shortcut? Sisi wenye tunatumia stairs sisi ni wajinga.
Yes.
Sasa ndio maana sisi tumebaki wawili na ni Mungu amekataa na sisi. Na hata sasa hivi unaona tunakaa tukiangalia angalia juu mtu akikuja hapa ni mnyama.
Ni sana. Ni sana.
Yes.
Sana. Sana. Na hata wewe unasema hivyo na kuna mwingine alianguka kwa hii chimbo ya maji bro hapa. Hii chimbo ya maji iko hapa hii alianguka alafu foreman anamuuliza ati kwa nini umeanza swimming classes na tuko kazi. Unaona? Na sio vizuri. Juzi ule mwingine si aliambiwa ati ameamua kujificha. Sasa hiyo ameamuka ameanguka kwa big sahi ya kuoga.
Ya kukoroga. Alafu
Akaambiwa ati anataka kujificha na kazi ndio inaanza.
sisi kazi yetu ni gumu sana.
Yes.
Ni gumu, ni gumu sana.
Yes, sana. Sana.
Sasa wakati lunch time kama saa hii huwezi lalalala kidogo.
Kweli.
Foreman alikuja akatuuliza kwa nini tumeamua kujenga ndoto zetu na simiti yake. We felt like dying. Siku ingine nani Karanu pale kwa gate akitoa simiti kwa nini? Venye alianguka naye. Si aliamua aache madoido ati hayuko TikTok.
Acha mambo hivyo.
Sasa tafadhali fikichieni watu ujumbe.
Si vibaya. Ule nani ule White kilo ile viti. Alimwagikiwa na simiti kwa uso afu foreman anamwambia ati aache kuongeza filters na ako kazi yuko beauty contest. Unaona?
Mwingine
Na hiyo si vizuri.
ule mwingine nani huyo alipelekwa level 5 hospital.
Yes.
Alikanyaga nyundo, alikanyaga bao iko na msumari.
Yes.
Akaamua kwa nini anabedisha msumari ya wenyewe.
Yes.
It is very bad.
Imagine anamuuliza ati mbona wanafanya kazi ya nyundo. Yes. Na yeye ni msumari amekanyaga na ilibutuka vibaya sana. Na alikuwa na gumboot. Haya na gumboot.
Sasa zaidi tulikuwa nafikiri ndio huyo anakuja. Unajua that guy comes in many shapes.
Yes.
Kuna siku amekuja hapa kama mtu wa mkono.
Sio yeye, sio.
Sio yeye, sio yeye. Kwa watu wanakuja kuomba kazi hapa, wakisikia masaibu wanatoroka.
Yes.
Hii mawe mnaona hapa tulipaga na 30 minutes.
30 minutes.
Yes.
Tulipanga na 30 minutes na kwa sababu tulikuwa na ya kufanya kazi. Si kuenda hivyo ati tunapanga na 30 minutes foreman anatuuliza ati kwani tunaharakisha ndio twende tujenge kwetu. Unaona? Na si hatukuwa na ubaya. Yeye alikuwa anataka ndio kule pesa ya mwenyewe tupange hii kitu na wade amwambie kazi ilikuwa ya kupanga pawe peke yake. Unaona? Na hiyo